Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV na Kisiwa Online TV, tupo hapa katika kiwanja cha Dawendege, na leo katika kiwanja hichi cha Dawendege ndio mpira unaendelea katika ligi hii ya Kipanga Cup, na pembeni yangu nipo na kocha wa Morning Club kutoka hapa timu ya Kilindoni. Atazungumza. Tumeona tayari ameshaingia katika robo finali ambayo inatarajia kuendelea mbeleni. Habari yako?
Salama sana.
Ujitambulishe na utueleze furaha yako.
Mimi naitwa Abdul Hamidi Jumbe Ibn Alawi, ni mwalimu wa Morning.
Tuambie furaha yako kwa kuingia katika robo finali.
Mimi bwana nimefurahi sana kwa sababu kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzo kwamba kusudio ilikuwa tofauti na inavyokuwa. Kusudio kwamba kuniweka katika kundi gumu, maana yake kuniondoa, lakini hali imekuwa si hali ya kwamba vile walivyopanga imekuwa, isipokuwa nimeongea na wachezaji wangu, nimecheza fanya mazoezi na wachezaji wangu, tukasema tukacheze mpira, wao waache wadharau, sisi tutakwenda kuonesha uwanjani sisi nani. Na kweli vijana wamekuja kunionesha, wamenipa faraja, nimeingia robo.
Matarajio yako, tayari uko kwenye robo, matarajio yako?
Matarajio yangu, mtu akioa anataka mtoto, mimi nataka guta. Hayo ndo matarajio yangu.
Na utueleze kwa upande wa timu yako vile jinsi ulivyoipanga kuendelea katika robo ambayo inatarajiwa kuanza.
Makusudio yangu kwamba kuna nafasi ambazo nilizoziona kidogo zina mapungufu, nitaziongezea wachezaji na wale watakuwepo nitazidi kuwarekebisha kwamba katika mazoezi ili tufanye vizuri.
Nini unawaambia mashabiki wa Morning Club?
Mashabiki wa Morning Club nawaambia kwamba wanipe ushirikiano, wanipe ushirikiano. Mungu akipenda tutafika mbali. Mungu akipenda tukafika mbali.
Nini unawaambia wadhamini wa ligi hii ya Kipanga Cup?
Wadhamini wa Kipanga Cup nimefurahi sana kuniuliza swali hilo. Mimi nasema wadhamini wa Kipanga Cup wawe makini na hiki chama cha mpira, kwa sababu chama cha mpira wanapanga mipango ya kutugandamiza sisi, yani ya kutugandamiza. Mpira mafia haulipi. Hususani sasa hivi pale nikienda nikiangalia katika mapato, huenda klabu pengine imepata shilingi 2000 au shilingi 1000, lakini kila siku wao wanapanga mipango ya kutunyang'anya hela sisi, kwa sababu kiingilio ilikuwa shilingi 100,000. Katika mkutano mkuu tukakubaliana tumelipa, tukaambiwa kila mchezaji akitoka Dar es Salaam alipwe shilingi 20,000. Mimi sina mchezaji wa Dar es Salaam, lakini wenzangu wamelipa shilingi 20,000. Hapo hapo nimepokea barua leo kwamba dirisha dogo katika kuongeza kila mchezaji wa ndani ulipe shilingi 5,000. Sasa mimi nashangaa, mimi nilijua kwamba ofisi pengine ya mbunge imeamua kutoa mchezaji wa shilingi 20,000 alipwe ili kuwakomesha watu wasilete wachezaji.